In ema luongi gi muolo mama. Nyaka dhiang' maluongi gi nduma nane toto. Osiepna heri gi nduma nane mama. Awero wendo mana chako ngima kapod atin. Osiepna mana chako go mamo kanisa moja. Jabiri mili, lando mili, jaber mili, lando mili. Amilo mami, amilo mami, oh, ina milo mami, jakina milo basta, malando manya manyako, menjabiri, alando manya nami, amilo mama nera nami. Asante, asante, asante.
Wapi makofi ya Chino? Iluongo ni Emma.
Yes.
En
Now, niko na jambo kidogo kwa Daktari Ezekiel. Saa hizi niko na miaka 14 kwa industry ya muziki. Sisi kama wasanii wa Jaluo tunapitia changamoto. Ukianza kwa gospel, I was there mpaka penye niko saa hizi. Tumekuwa members wa music copyright, lakini the last payment yenye nilipata is 5 years back, but nilipata 2500 kwa M-Pesa. Kwa M-Pesa 2000. So nikashindwa, leo Kenya Music imenibaia credit. So nakuja nyuma penye engineer ameongea. Hatutaki akuje peke yake. Hatujasema ni mbaya kukuja, lakini tuite kama wasanii wa Jaluo kutoka Nyanza, tukae usikie maneno yetu. Tuite hawa watu wa gospel. Kuna wenye hata wakienda kurekodi wanachangiwa. Kuna mwenye anaimba akimaliza kuimba hana hata kitu, hata fare ya kumrudisha penye alikuwa ametoka hana. Na ngoma zetu ziko zina, yani sijui penye naweza sema. So tunaomba tukutane na wewe, kila mtu, kila msanii, awe gospel, awe benga, awe rumba, kila mtu aongee, usikie wewe mwenyewe na utusaidie. Nimetoka hapo.
Haya, tusaidie kupatiana hii zawadi ya Songwriter of the Year and the winner is
Na ni kama alikuwa amejua. The winner is Tony Ndiema.